Sijui nini nikupatie, unanipenda sana mie, kwa nini unihurumie? Nimekosea.
Kwanza assalamu alaikum jamia, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya upekee tena ya kuweza kukutana na mfanano wa siku yangu ya kuzaliwa. Leo ni siku ya kumbukizi yangu ya kuzaliwa na nimetimiza umri ambao kiukweli ni ndoto ya kila kijana kufikia. Na ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii pumzi, kwa sababu kwa haya pia niliyoyapitia huenda labda nisingekuwa hai, lakini leo hii niko hai na tunaendelea kufurahi kwa pamoja. Kwa sababu gani nimeamua kuja magereza? Kama unavyoona tumeleta baadhi ya mahitaji kwa ajili ya ndugu zetu ambao wapo ndani. Kwanza hii ni sehemu ambayo mtu yoyote yule anaweza kuja kwa wakati wowote. Leo hii mimi niko hapa, naweza nikajiona namna gani, lakini la kutokea la Mwenyezi Mungu, ya Mungu mengi pia, japo ya shetani sio machache. Kwa hiyo la kutokea lazima likatokea ukawa humu. Kwa hiyo hawa ni sehemu pia ya maisha yetu. Kuna mashabiki pia wa Dogo Janja humu, kuna watu pia wanampenda Dogo Janja. So leo ni siku ambayo Dogo Janja ameamua kutumia nao katika furaha na upendo na kusema nao kidogo na kuwafariji na imani wako shule.
Nice stuff. Ni vitu gani na gani ambavyo umebeba?
Hapa nimebeba vitu vingi sana, vitu vingi sana, lakini kitu ambacho cha thamani kwangu hapa ambacho nimekibeba, ambacho mimi mwenyewe hapa na enjoy kukipeleka, ni hii miswala ya kusalia, na pia kama unavyoona hapa na masahaf za kutosha na Bible za kutosha. Nadhani wanahitaji pia faraja ya Mungu sana ukitoa mimi, kwa sababu yeye ndo mfariji wa kwanza na wa kweli. Kwa hiyo naamini wataenda kumpata Mwenyezi Mungu kupitia hivi vitabu. Na kingine pia, katika kuisupport na kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama unavyoona pia hapa, hii nimebeba, hii ni kitambaa, hiki ni kitambaa. Kwa hiyo wafungwa wataenda kupata uniform. Na kingine ambacho nimebeba hapa, nimebeba baadhi ya vyakula, na kingine ambacho nimebeba hapa kama unavyoelewa, kuna vyakula, lakini pia humu ndani kuna wakina mama pia ambao wanapata mzunguko wa siku zao, wanaziona siku zao. So pia nimeweza kubeba pads kwa ajili ya wamama, na kwa ajili pia humu pia kuna watoto pia. Kwa hiyo na mimi ni mzazi, nikiwa kama baba nimebeba pampers za kutosha tu humu. Unaona, tuna mafuta, tuna kila kitu ambacho kitawasogeza katika moja na mbili. Kwa hiyo tuendelee kuwapenda ndugu zetu, wanahitaji faraja. Ukipata wasaa, si mimi si wewe, tupate wasaa wa kutembelea pia. Yes, kama unavyoelewa sasa hivi mimi ni baba na leo ni birthday yangu mimi, lakini pia leo mtoto wangu anajaza miezi 10. Kwa hiyo tuna share siku ya furaha pamoja. So ni jambo la baraka sana. Mimi nimekuwa ni mtu wa kufanya hizi charity always, mara kwa mara, miaka na miaka sasa. Kwa hiyo nadhani hiyo ni hulka, maanake tabia hubadilika. Kwa hiyo nadhani nimeumbwa hivyo kwa sababu pia mimi nilisaidiwa. Kwa hiyo mimi niko huku kwa ajili ya kurudisha tu katika jamii. Kwa hiyo kila ninachobarikiwa ambacho nahisi katika 100, basi natakiwa nitoe 10 kwa ajili ya wenzangu pia. Katika mimi harakati zangu za kimaisha, mimi ni mtu ambaye nimekulia sana street. Na hata matumaini yangu ndani leo hapa nikiingia nitakutana na wajomba zangu kibao, machali zangu kibao nilosoma nao, unaona bwana. Kwa hiyo sijui nikwambiaje, ni sehemu ambayo mtu yote anaweza kuwa yoyote. Kwa hiyo mtu yote ambaye yuko mimi na imani tu. Sometimes unafikiri hata unahitaji vitu, unahitaji faraja, kwa sababu pia serikali imerahisisha vitu vingi sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.